Tunaendelea inshallah. Wana sifa za kuficha kufuru yao wakidhihirisha imani yao wanafiki, na utaziona aya zilizofuatia kuanzia 8, 9, 10, 11, 10 zote wanazungumza wanafiki. Wachambuliwe ili waumini wajue vilivyo uovu wao, jua kwamba wanaficha unafiki wao. Mwenyezi Mungu anawadhihirisha mbele ya mtume wake kutokana na vitendo vyao wanafanya. Wa idha qamu ila salati wanafanya nini? Qamu kusala, wakiingia katika sala wanasali kwa uvivu, wakisali sala za usiku wasionekane, wanakimbia hawaendi, au sio? Na sala nyinginezo wanasali ovyo ovyo wakisali. Haya yote yanaonyesha kwamba hawana imani katika nyoyo zao. Na hapa akenda wa minan nas, kule tunaona kwamba zimekuja aya mbili za makafiri, halafu zinaanza aya za munafiqin. Hapa kenda zake moja kwa moja wa minan nas, na miongoni mwa watu wanafanya nini? Man yashtari lahwa alhadithi, hawa wananunua maneno ya lahu, ya upuuzi. Kuna maneno mawili yanatumika katika Qur'ani, kuna lahu na kuna laghu. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, maneno ya upuuzi yasiokuwa na maana lahu. Lakini lahu ikiwa maneno, ikiwa vitendo ambavyo vinakutoa katika utendaji wako wa majukumu aliyokabidhi Mwenyezi Mungu katika ibadati, basi imekuwa lahu. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sasali tawanyikeni, katafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu na riziki na yenyewe. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan, wanapoona biashara au puzi puzi, michezo, ngoma nini, infadhu ilaiha, wanakimbilia vitu vile. Watarakuka qaima, wakakuacha umesimama peke yako. Idha ra'au tijaratan au lahwan infadhu ilaiha watarakuka qaima, wanakuacha wewe unasalisha peke yako, watu wote wamefuatia biashara, wamefuatia ngoma, wamefuatia nini. Msafara unakuja kutoka Sham, huo umejaa bidhaa, umekuja wakati watu watakusali Ijumaa. Wakatoka hebu nikawahi nguo nzuri zilizotoka Damascus, zimetoka Damashq, au vitambaa vizuri au nini au nini, au sio? Anakimbilia la nakuja chuma aya kuambia wakikwacha wakatoka wakaenda zao kufuatia maanake watu wanasubiri miezi mingapi, msafara umefika, wasije watu wengine wakawahi na mimi nikose. Isala tutasalia baadaye. Wa idha ra'u tijara au lahwa, au ngoma ngoma zinapigwa huku na harusi kuna nini, infadhu ilaiha watarakuka qaima, wamekimbilia vitu hivyo wakakuacha wewe unasali, walobakia wachache tu. Qul, sema waambie, ma inda Allahi khairu min allahwi wa min at-tijara, kilichokuwa kwa Mwenyezi Mungu katika utekelezaji wa ibada yenu ya sala, basi mtachokipata kwa Mwenyezi Mungu bora kuliko vyote vya upumbavu ya lahu wala tijara. Wallahu khairul raziqin. Hii katika wakati unakuja watu wana shida na wanataka yale mambo ya asasiyati ya asli, sio kama manake mambo ya starehe na nini. Zimekuja TV, zimekuja sijui nini, maredio, makitu, na vitu vya hii vivazi na vyakula, na wanasubiri kwa hamu, na watu katika njaa hali. Hebu tizama leo ndo katika starehe tu, kila aina, wala vitu vya upuuzi wala havina maana. Na hivi vyote vilikusudiwa na kuambia kwamba ni lahu. Watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min at-tijara wallahu khairu raziqin. Ilikuwa kwa Mwenyezi Mungu bora kuliko upuuzi yote au kuliko hata biashara, na Mwenyezi Mungu bora wa nini, wa kutoa riziki. Ilikuwa lengo ni riziki, lakini lengo sasa sio riziki. Riziki kila mmoja ana gunia la mchele nyumbani, ana gunia la sukari, lakini alofuatia akaacha sala upuuzi kabisa. Yale mambo ya asasiyati ya msingi walikuwa wakiyakimbilia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maisha yao na shida yao walikuwa nayo, na wamekatazwa, au sio? Kefu leo imefahamika maana kusudio, eh? Kwa hivyo hapo utapata nasi man yashtari lahu alhadith, wenye kununua lahu alhadith liyudhilla an sabilillah. Anasema iliposhuka aya hii Akasema katika hadithi kwamba alikuwa mtu mmoja hapa An-Nadhr ibn al-Harith. Huyu alikuwa kazi yake akinunua, kama inavyosemekana, akinunua watumwa wa kike, wakija akiwaweka wanaimba, ikawa watu wanakusanyika na kuwasikiliza wanawake wale watumwa wanaimba sauti nyororo. Kwa hivyo haya yote alikuwa akifanya kwa lengo lake kwamba nini? Kuwapoteza watu, kuwaondoa katika kusikiza Qur'ani ili wapate kwenda nini, waende wakasikilize nyimbo na maneno ya upumbavu na sauti nyororo. Na haya ndio yalikuwa malengo ya huyu mtu An-Nadhr ibn al-Harith. Na mtu huyu ametajwa katika sharh nyingi kwamba An-Nadhr ibn Harith al-Kildi alikuwa ni halifu wa Quraysh, alikuwa chini ya himaya ya Makureshi, lakini huyu ndio alikuwa kazi yake, kashughulika na jambo hili kwa ajili ya kuharibu kujipendekeza kwa Makureshi, kuharibu yani njia yote ya kuwavutia watu katika kusikiza Qur'ani. Kwa hivyo alikuwa akifungua vilabu, klabu na kukusanya watu wakawa na wanawapotezea nyakati zao kwa ajili ya kuwasikizisha majimbo ya wanawake watumwa. Hivi ndivyo ilivyokuja. Na Abdullah ibn Mas'ud iliposhuka aya hii akasema kwamba hadithi hii, akasema haya bila shaka, wallahi aya hii huwa ni lahu alhadith iliyokusudiwa katika aya kwamba ni nyimbo. Anasema Ibn Mas'ud, suila an lahu alhadith, katika lahu alhadith, katika aya hii ya 6 akasema huwa alghina, huwa alghina, huwa alghina, akawapa mara tatu, thalathan, billahi alladhi la ilaha illa hu, thalath marrat, kaapa innahu alghina. Haya majimbo, sikwambii tena majimbo yenyewe yaimbwe na mwanamke na kulainisha sauti na maneno yaliyokuwemo katika nyimbo, maneno ya kuvutia. Haya yote yanazidisha kuwa katika nini? Katika kuwatoa watu liyadhilla. Na haya Mwenyezi Mungu katoa la hadith kwa ajili ya liyadhilla an sabilillah, kuwapotosha kabisa watoke nje ya njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine imekuja, la yahillu bai'a almughanniyat wala shirauhunna wa akl athmanihinna haram. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. La yahillu, haiwi halali, haihalaliki wale watu wanaofanya kazi gani? Bai'il mughanniyat, kuuza waimbaji wa kike, wala shirauhunna, au kuwanunua. Na watumwa unanunua kwa ajili ya kazi ya utumwa na kazi za nyumbani, lakini kwa ajili ya kufungua vilabu na kuwakaimba au kuwakusanya pesa na kuwapotezea watu time zao na kuacha ibada zao kwa ajili ya kuuzi, asarfu an alquran, kuwatoa katika Quran wasisikilize wapate kusikiza puuzi. Haya anasema ni haramu, la yahilu wa akl athmanihinna haram, na kula thamani yake inayopatikana kutokana na mambo haya ni haramu. Wa fihim anzala Allah azza wa jalla alayya, na kutokana na aina hii ya watu ndio Mwenyezi Mungu amenishushia aya hii, aya 6. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah. Sawa. Huyu Nadhr ibn Harith alikuwa anafanya nini? Anakwenda Faris, akisikia visa mbalimbali kule, Hii riwaya nyingine sasa. Na kwa sababu yeye alikuwa chini ya ulinzi wa Makureshi, na huku watu wanazungumza visa katika Qur'ani, visa vya Ad wa Thamud alladhina jabu sakhra bil wad wa Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad. Wanasikiza habari ya aina mbalimbali za visa vya kaumu za zamani. Kwa hivyo akasema, kwa nini mimi siwaletei visa vingine? Ikawa huyu mtu anakwenda wapi? Anakwenda Faris. Huyu Nadhar ibn al-Harith anakwenda Ufursi, na akaenda kule anasikia visa vya Rustum na Skandarial, wanasikiza si visa na tangu hapo Waarabu walikuwa nao visa Abu Zaid al-Hilali, wakikaa wakisikiliza visa vya kubuni vingi. Kwa hivyo akawa anasikiza habari ya Kisra, wafalme wa Faris na visa vyao vya ushujaa. Walikuwa wakienda kusikiliza katika baadhi ya makabila ya Waarabu, Muluk ya Himyar na wengineo. Ikawa huyu mtu hodari anakusanya visa hivi, anakuja navyo Maka, anakusanya watu, anawatolea visa baada ya visa. Alikuwa hodari, msemaji mzuri. Hii riwaya nyingine inaelezea kuhusu Nadhar ibn Harith, lakini katiwa midomoni sana katika aya hii huyu mtu mpotofu wa hii dini ya Mwenyezi Mungu alikuwa anajaribu kuwapotoza watu na kuwatoa katika nini eh? Na ukiwacha kwamba Nadhar ibn Harith alikuwa na sifa ya kununua mughaniyat, waimbaji wanawake, na kuwapotezea watu time zao, alikuwa anakwenda huku kama alivyoelezea Sheikh Sharawi kuhusu jambo hili. Kwa hivyo alikuwa amefaulu kwa kiasi fulani kwa kuwa nini, kuwatoa watu katika nini, katika Qur'ani na kuwakusanya kwake ili wapate nini kuwatoa ikawa watu wasimwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia ya haki. Kwa hivyo ikawa suala sasa hapa, je, aya hii moja katika dalili za kuharamishwa nyimbo? Hata Ibn Mas'ud akasema na kuna aya nyingine, wa antum samidun, na aya katika sura At-Tauba, wastafziz bisautika ila akhiri. Taelezea kesho kidogo zaidi kuhusu jambo hili. Leo tunatosha kwa leo hapa, tutasimama hapa. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq.